Kwa jina naitwa Asmani Amanzi, ni mwenyekiti wa Fanja Jogging kutoka Msasani. Kwa jina naitwa Asmani Amanzi, mwenyekiti wa Fanja Jogging kutoka Msasani, Dar es Salaam. Leo hii tuko Mlandizi tukiwa na wenyeji wetu Mlandizi Joga. Klabu yetu ina mwaka kama watano na malengo yetu ni kwa ajili ya kujenga afya na kuweza kusaidiana katika masuala mbalimbali na kuongeza wigo wa marafiki. Kama mnavyojua, leo tuko Mlandizi ni kwa ajili ya kuunganisha urafiki, undugu na kufanya mazoezi ili kujenga afya zetu kwa pamoja. Tunashukuru mazoezi vizuri, tunashukuru tumeanza salama mbio saa 12.
Nini malengo ya mazoezi yenu ya leo au ziara hii?
Sala hii ni kuunganisha, kujenga afya na kuwaunganisha watu, kuhamasisha wafanye mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya zao ili kuweka afya zetu ziwe katika hali ya nzuri zaidi.
Kwa jina naitwa Ramadhani Saidi Msimulia. Mimi ni mwenyekiti wa Mlandizi Jogging and Sports Club ya hapa Mlandizi Kibaha Pwani. Leo tuna furaha sana kuwapokea ndugu zetu Fanja Jogging and Sports Club kutoka pale Msasani, Dar es Salaam. Wamekuja, malengo yao makubwa, kwanza kutambuana na pili kufanya mazoezi, ni kama sehemu ya ujirani mwema. Wamekuja jana majira ya saa 12, tumewapokea, tumelala nao na leo tupo nao kwenye mazoezi na mpaka sasa hivi tunavyoongea bado tunaendelea kushirikiana nao. Ni wenzetu kutoka Dar es Salaam wamehamasika kuja kutuona ndugu zao wa Mlandizi Jogging. Malengo yetu makubwa, kwanza tuna malengo kama mawili au matatu. Lengo la kwanza kuwahamasisha wananchi. Wananchi wengi wanajua jogging ni makundi ya kiuni. Jogging sio makundi ya kiuni. Ndani ya jogging kuna mambo mengi. Mambo ya uchumi, masuala ya kimaendeleo, masuala ya kujenga mwili, yani mazoezi kwa ujumla. Na pia vile vile malengo makubwa kutambuana, kwa sababu kama wenzetu wa Msasani wametoka Msasani wamekuja Mlandizi, tushafahamiana. Na mimi leo naweza nikatoka Mlandizi nikaenda Msasani, pale mimi sio mgeni. Nikifika najua na ndugu zangu watanipokea vizuri, hata nikiwa na safari zangu za binafsi kule mimi nikienda sio mgeni tena. Kwa hiyo jogging zimetuunganisha, zimetengeneza udugu kati ya wao na sisi. Baada ya hapa kinachoendelea, tutakaa na ndugu zetu tutambuane, tutakuwa na risala fupi kwa ndugu zetu. Baada ya hapa, kwa sababu wenzetu wamekuja toka jana wamechoka, basi kinachofuata labda tunaweza tukawaaga ili na wao wakapate muda wa kupumzika, ukizingatia leo ni 8 8, sikukuu, ni siku ya mapumziko, na wao wakapate nafasi muda mrefu wa kwenda kupumzika majumbani kwao. Wito wangu wana Mlandizi na wananchi wote kwa ujumla, tunawaomba washirikiane na majogging. Majogging mengi sio makundi ya kiuni. Jogging ni makundi ya kimaendeleo. Kwa hiyo wasijisikie upweke, wanachama au wadau wengi wajitokeze kwa wingi, tuje nao, tuje tufanye mazoezi. Na sisi hapa tunalika la aina tatu, tuna vijana kama mimi mwenyekiti wao na watoto kama unaowaona, pia tuna watu wazima, wazee. Kwa hiyo tuna malika tofauti tofauti, baba zetu, mama zetu, na vijana wenzetu na wadogo zetu.
Naitwa Aneti Nyanda Sengo. Naitwa Aneti Nyanda Sengo.
Nini kimekusukuma kujiunga kwenye jogging? Rudia.
Kwa jina naitwa Abdalla Sumani. Kwa jina naitwa Abdalla Sumani.
Au labda tukae pamoja.